Wanakwenda kuanza kupiga mkwaju ya penalty kama nilivyokuambia hapo awali. Damaru Mohamed yeye ndo ambaye atakwenda kuufungua ukurasa kwa hatua hii ya mikwaju ya penalty. Naweka mpira sawa sawa. Damaru na Ahmed Damaru ameingiza mpira kwenye nyavu, ile nyavu zimetikisika. Penalty ya kwanza wanaipata timu ya Singida Black Stars. Kurasa, angalia mkwaju wa penalty namna alivyopiga. Mlinda mlango Ahmed Isa alishindwa hata kuonyesha ishara ya kwenda kule ambapo mpira ulipigwa. Pata penalty ya kwanza hiyo. Nizamu ya JKU. Habiba Biola yeye na mlinda mlango. Habiba Biola ingiza mpira kwenye nyavu, wameandika nao penalty yetu ya kwanza kwamba tumepata. Nao msha mashabiki nao. Anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Asinki sasa, tazama mpira alivyopiga wala Habiba Biola. Mpira umekwenda mbali kule, mlinda mlango alijaribu kukimbilia na kufuata, lakini hivyo hivyo. Penalty inakwenda kupigwa. Ameweka kwenye kamba, penalty nyingine wamepata tena Singida. Wanakwenda kupongezana. Tazama mpira ulivyopigwa. Timu zote mbili zinaonyesha ufundi wa kupiga mikwaju ya penalty ile. Singida amepata penalty mbili, JKU nao wamepata penalty moja. Anakwenda kupiga Neva Adelin Kaboma, Neva Adelin Kaboma anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Haya, Kaboma tena. Kaboma fungua mlinda mlango, lakini mpira umeingia kwenye nyavu. Mpongeza Neva Adelin Kaboma. Tazama mpira alivyopiga mlinda mlango, alikwenda kuupangusa ule. Almanusra. Haya. Mlinda mlango afanya kazi nzuri, lakini hivyo tena mali imeshaingia kwenye kamba. Haya, penalty. Edward Charles Manyama. Yeye na Ahmed Isa. 1 2 3. Tuangalie. Edward Charles kwa mpira nje pale ameutoa. Edward Charles Manyama anakosa penalty. Anakosa penalty. Tazama mpira ulivyopigwa chini chini ule. Ulikuwa unakwenda mbali, lakini Ahmed Isa alifika kule ambapo mpira ulikuwa unapigwa. Haya. Haya. Koja penalty anakwenda kupiga Abubakar Nidhar. JKU ni zamu yao tena. JKU ni zamu yao tena. Nidhar amepiga penalty ya kiufundi lakini imekataliwa. Na mwamuzi anamwambia haya, rudia penalty. Tazama. Nidhar alikuwa amesharuhusu koja penalty. Mwamuzi anamwambia rudia. Anabaki kujilaumu Abubakar Nidhar. Tuangalie mpira ule pale kwenda kupiga Edward Charles. Nani huyu? Adebayo. Tazama Adebayo alivyokwenda kupiga mpira mbali kule. Amekwenda kupigwa. Nizamu yao JKU. Imewekwa kwenye kamba lakini mlinda mlango ameupangua mpira. Umepanguswa. Nidhar. Na amekosa mkwaju wa penalty ule pale. Kwa upande wa timu ya JKU ulipigwa mpira mbali. Kwenda kuipangua ile. JKU amekosa penalty mbili. Singida ni penalty tatu. Haya, nafasi nyingine tena. Ahmed ameupangua mpira. Ameupangua bwana. Anarudisha tena. Bado machozi yanamtiririka Abubakar Nidhar. Kwa maana alifanya makosa ambayo penalty ambayo aliipiga ilihesabika ni kwamba haya, Tariq Na mkojo penalty. Tariq ameingiza kwenye kamba, wamepata mkojo penalty na mashabiki nao wamefurahi. Ya Singida Black Stars kwenda kupiga mkwaju mwingine wa penalty. Mambo ni 3-3. Singida wamekosa penalty mbili na JKU nao mbili. Haya, tuangalie mpira huo. Anthony Trabi. Anthony Trabi ingiza kwenye kamba. Lazima mpira ule pale ulivyopigwa. Haya, tuangalie mkwaju huo unaokwenda kupigwa. James Ambrose na mlinda mlango James Ambrose, mpira ameuingiza kwenye kamba, umekubali. Vita bado mbichi. Na kwa wale ambao wanajiuliza uliza, basi ndivyo hivyo tena, mnapata pata majibu kwamba vita bado ni mbichi. Kwenda kupiga sasa Edmund John. Edmund John kwenda kupiga panenka, imekubali. Tazama mpira alivyopiga Edmund John. Kwa wale ambao wanajiuliza kuhusu penalty ya Abubakar Nidhar, ni kwamba alikwenda kudash, mwamuzi akahesabu penalty ile amekosa, ndio maana alifanya makosa katika upigaji wake wa penalty katika mahesabu ya sawa sawa. Haya, mpira ule pale unakwenda kupigwa. Sasi ingiza tena kwenye kamba, ingiza tena kwenye kamba. Haya, mashabiki nao wamechangamka, wameamka amka kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Elvis Rupia, tazama penalty ambayo alipiga Hassan Sasi, mpira kwenda kupiga mkwaju wa penalty Elvis Rupia. Haya, 1 2 3. Changamoto nyingine, Elvis Rupia pangusa ule pale, umepangusa mpira kwenye nondo, umepangusa kwenye mtambao wa panya. Tazama mpira ulivyokwenda kula nondo, ukapangusa mtambao wa panya. Haya, tazama mpira ule. Kama kuna mtu leo atazungumzwa zaidi basi ni Elvis Rupia. Alikosa nafasi mbili za wazi akiwa uwanjani kipindi cha pili. Mohamed kwenda kupiga mkwaju penalty. Ukipata tu shughuli imeisha. Mohamed 1 2 3, yeye anamlinda mlango. Mohamed. Mohamed! Mohamed baba anaipeleka timu ya JKU Jeshi la Kujenga Uchumi kwenye hatua ya nusu finali. KU anakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Imeiondoa Singida Black Stars
Tazama mkwaju wa penalty ambao ulipigwa na
6-4, na penalti 6-5.
penalty 6-5. Kwa maana ya timu ya JKU wamepata penalty 6 na Singida Black Stars wamepata penalty 5. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Full time ilimalizika kwa madakika 90, mambo akiwa ni 2-2, lakini kwenye hatua ya matuta timu ya JKU wanakwenda mbele. Bye bye.